Kwanza, sharti la kwanza inabidi nikutane na mwanaume kwa mwezi mara moja. Pia sharti la pili, huyu nyoka mimi huwa nalala naye. Yaani kiufupi mimi nisipofanya naye mapenzi siwezi nikaingiza kitu chochote. Huyu hapa nyoka ambaye nimembeba. Kwa hiyo huwa nafanya naye mapenzi na sio kwamba labda ni kila siku, hapana. Kuna muda ambao yeye pia huwa anajisikia. Kwa hiyo najua kabisa akijisikia nahitaji kufanya naye.
Kwanza huyo ni nyoka ambaye kuna muda ambao ndo masharti niliopewa kwa mtaalamu kule. Kuna muda kuna maneno ambayo natakiwa niseme. Yale maneno nikiyasema huwa nampata, namuona. Alafu nikisema hayo maneno pia napata pesa kwa ule wakati ambao nazihitaji. Na kuna muda, kuna maneno nikiyasema muda mwingine naweza akawa hayupo. Sana kama hapa nimewambia mzime kamera niende nikamlete. Kuna maneno nimeenda nimeongea ndo akaja.
So ukiongea maneno anakuja na unaweza kumfanya chochote, yani maybe kutembea naye hapa ndani kwako nini.
Naweza ndio nikatembea naye na pia tuende kwenye ile pointi niliyokuambia naweza nikapata pesa. So kiwango kile kikubwa kabisa hapana, kuna kiwango na kiwango ambacho natakiwa nikiseme ndo nikipate.
Kwa hayo maneno yanaambatana na kiasi cha pesa ambacho kipo ambacho kinafanya yule nyoka hawezi kutoka.
Ndiyo.
Sawa. Na umeniambia kwamba kuna kiwango maalum. Je, iko kiwango kinatakiwa ni kiwaje maybe, ama ndio ulipewa masharti kwamba hiki kiwango kisivuke?
Siwezi kukutajia kiwango ambacho nakihitaji kupitia ile nyoka. Hapana, hiyo ni siri yangu.
Ila iko kiwango hutakiwi kukivuka.
Ndiyo, sitakiwi kukivuka.
Okay. Na wakati ambao nilikwambia kwamba nahitaji aondoke unyoka, pia ni maneno yale yale ambayo unakuwa unaongea wakati anakuja, ama kuna namna ambayo pia kuna maneno unaongea anakuwa anaondoka unyoka?
Kuna maneno ambayo natakiwa niongee wakati namuhitaji na kuna maneno ambayo natakiwa niongee wakati ili aondoke. Hivyo.
So ni maneno mawili tofauti.
Ni maneno mawili tofauti ambayo nikimuhitaji nasema tofauti na kuna muda akinipotea nasema tofauti.
Na hayo maneno ambayo sisi tumeyazoea lugha yetu hii ambayo sisi tunaitumia
So lugha yetu
ndio lugha maalum ambayo ulipewa kumuita.
haswa.
Samahani kidogo, pengine kuna jina ambalo umempa huyo nyoka wako.
Mimi jina ambalo nimempa nyoka wa pesa ndio jina maalum ambalo namuitaga.
Tifa, ningetamani kufahamu huyu nyoka huwa unamlisha nini?